Mzee mmoja kutoka kaunti ya Siaya anahesabu hasara baada ya kampuni ya ujenzi wa barabara ya China Overseas Covec kukosa kumlipa waliposhirikiana kutumia ardhi yake kuchimba udongo wa maram. Kulingana na Agogo Oloo, kampuni ya Covec ilipokuwa ikijenga barabara ya Siaya kuelekea Ruambwa mwaka 2014 ilikubaliana naye kumlipa jumla ya shilingi nusu milioni kwa ajili ya uchimbaji wa madini kutoka katika ardhi yake ya ekari 4 kijijini Uranga. Oloo sasa ameitaka serikali kufuatilia kesi hiyo ili kumlipa pesa zake.
Jaduong' ok nyal.
Agogo Oloo, mzee wa miaka 85 ambaye aliingia kwenye makubaliano na kampuni ya ujenzi wa barabara Covec kutumia ardhi yake kuchimba mara, ameghadhabika baada ya kampuni hiyo kutotimiza sehemu yake ya makubaliano. Kulingana na Oloo, kampuni hiyo ilimpa malipo ya shilingi 150,000 kama ahadi na kuahidi kulipa salio baadaye. Mradi huo wa kujenga barabara ya Siaya hadi Ruambwa mwaka 2014 ilipokamilika, kampuni ya Covec ilitarajiwa kumlipa shilingi 500,000.
Ya kwanza hao walipatia mimi 100,000, sasa nabaki 350,000, au anabaki naye. Sasa hao nakwenda namna hii namna hii mpaka saa hii.
Akiwa na stakabadhi za kuthibitisha madai yake, mzee huyo analalamika kuwa juhudi zake za kutaka kampuni hiyo zimlipe salio hazikukuza matunda hadi mradi huo ukakamilika. Anasema kuwa kwa sasa hawezi kuwatafuta wakuu wa kampuni hiyo na kutoa wito kwa serikali na uongozi wa kaunti ya Siaya kusaidia kuwapata na kuwachukulia hatua za kisheria.
Na sasa hapo senta yangu hiyo, si mtoto wa ndugu yangu nataka jenga hapo factory ile nasaidia sisi hata watoto wetu kwa kazi. Sasa ndio mimi nakasema mimi nakwenda nakuja mbele ya serikali, hao akuja watoe hiyo viti yao, alipe mimi pesa yangu, kwa maana pesa ile mimi nasema hao iko naye iko hapa kwa nini karatasi.
Kasisi Oscar Wekesa aliyeshuhudia mazungumzo kati ya Oloo na wakuu wa kampuni hiyo alisema kuwa wakuu hao walikosa kuheshimu sehemu ya mpango huo, hivyo basi kumweka mzee huyo kwenye matatizo ya kifedha.
Huyu mzako na kijana ambaye amemaliza form 4 hajaenda shule mpaka saa hii, na hiyo ndio pesa ambayo ingeweza kumsaidia. Saa hii hiyo shamba hawezi lima, hawezi fanya chochote kwa sababu waliweka mawe kubwa na hizo mawe haijatolewa. Kwa hivyo hawezi lima hapo, hawezi jenga hapo, na hiyo ni shamba yake. Na pia mtoto yake amekwama kwa nyumba, amemaliza form 4. Sasa hakuna vile atasaidika, ili serikali asipoingia hakuna vile atasaidika.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Gloria Musimbi.